Askari huyu alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi tangu alipokamatwa, na tayari taratibu za kiutawala zimefanyika. Askari huyu kwa matukio haya ya kijinai amepoteza sifa ya kuwa askari wa jeshi la polisi, naye amefukuzwa kazi kuanzia jana tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021, na uchunguzi wa tuhuma zake umekamilika. Jalada limepelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na kwa ushahidi uliopo tunaamini hati ya mashtaka itatoka na atafikishwa kwenye mahakama za kiraia aweze kujibu tuhuma zinazomkabili. Mtakumbuka kuwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 ilitolewa taarifa ya jeshi la polisi juu ya kukamatwa kwa askari watatu pamoja na raia 6 kwa tuhuma za kushawishi na kupokea rushwa kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Games and Rock Venture iliyopo hapa jijini Arusha. Na tuliahidi kwamba tunafanya uchunguzi kwa lengo la kukusanya ushahidi na kuona kwa namna gani askari wetu walihusika katika tuhuma hii. Nipende tu kuwafahamisha kwamba uchunguzi huo umekamilika na tayari jeshi la polisi tumechukua hatua za kiutawala na hatua za kinidhamu dhidi ya askari hao ambao walidaiwa kuhusika katika kuomba na kushawishi rushwa. Na nipende kuwafahamisha askari hao wamefukuzwa kazi kwa fedheha tangu jana tarehe 6 mwezi Januari 2021, na watafikishwa mahakamani kwa kuwa jalada tayari tulishalipeleka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tunaamini kwa ushahidi ambao tumekusanya basi uwezekano mkubwa upo wa kuweza kuwafikisha kwenye mahakama za kiraia. Labda niwakumbushe tu askari hao ni askari namba G 5134 DC Heavenlight Mushi. Huyu alikuwa make is no longer tena askari wa jeshi la polisi, alikuwa akihudumu polisi mkoa wa Kinondoni kitengo cha intelijensia ya jinai. Askari namba H 125 DC Gaspar Paul, huyu alikuwa akihudumu makao makuu kitengo cha intelijensia ya jinai. Na askari namba H 1021 Police Constable Brighton Mrumbe, huyu alikuwa ni askari wa kazi za kawaida mkoa wa Dodoma.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.